Naongea na nani? Hebu jieleze vizuri.
Sabrina, Sabrina, upo wapi?
Kuna shida gani?
Kwani mimi unijui, si mke wako?
Acha mambo hayo. Mke wangu namjua.
Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So ni kuombe uguse alama ya kengele subscribe, ili tuendelee kuwa pamoja na kukumbusha, pambana leo kama kesho haipo. Yes, it's me Zompa again, kama kaa kama daa kama kawaida, niko na wanangu sana hapa.
Bwana, leo mimi sitaki kuongea sana ndugu yangu Stuart hapa. Naenda kusimama kama Zompa again. Chike, lolote unaweza cha kusema labda.
Mimi bwana sina cha kuongea ila tunaye mgeni hapa, dada yetu hapa. So mimi naamini tutasikia mengi kutoka kwake. Yeah.
Mambo mzima, unaitwa nani?
Mzima. Naitwa Sabrina.
Sabrina.
Mm.
Sabrina, sauti nzuri. Ila kama sura yake kama ipo sawa hivi.
And ukimwangalia tunagundua yuko sawa.
Shida ni nini ndugu yangu?
Yaani unajua nini? Mimi ninachokishangaa kwa Sabrina alivyonipigia simu. Yaani jinsi alivyokuwa anaongea kwenye simu, alivyokuwa anatia huruma. Yaani mimi sijui alikuwa anapiga sana. Lakini shangaa amekuja hapa alivyomkuta Chike yuko hapa. Dadangu sasa amebadilika, anafurahi. Yaani nashindwa kuelewa, kashasahau matatizo yake Sabrina au vipi Sabrina au tugaili Sabrina.
Sababu na sauti nzuri, je, kuongea sauti nzuri.
Tatizo maana ulikuwa unatia huruma sana, lakini naona umechangamka sasa hivi. Chike, kuna kitu gani ndugu yangu tuambie mwanangu?
Amna, sasa itabidi tumuulize. Kwanza sasa tujue na changamoto gani. Sio ndugu yangu?
Eh, sure.
Sasa Sabrina, hebu tuambie changamoto yako ambayo ilikufanya ukampigia simu mshikaji hapo kama unamlilia, unamlalamikia.
Mume wangu.
Mume wako kafanyaje?
Ya yuko mimi Sabrina hawezi kuongea mwami.
Chike, una shida gani ndugu?
Chike tuambie. Chike tuambie.
Ngoja kwanza. Hapo ngoja.
Amefika hapa. Alipofika hapa pale nje kipindi nampokea, alimwona Chike pale nje alikuwa anaongea na simu. Kastuka kumwona Chike. Kasema, "Eh, huyu ndo ule mkaka kwenye Last Chance." Nikamwambia, "Eh, usijali. Familia yangu amekuja kutusalimia." Nikasema, "Mbona sasa naona mood imechange. Sasa tunafanyeje sasa Chike?"
Ah, tuambie yani shida ni nini eti Sabrina?
Chike, sikia. Chike yuko hapo kwa ajili ya kukusikiliza, kwa hiyo usijali, wewe funguka kama ulivyoongea na mimi kwamba umekuja sijui umetoka Gomsi. Hebu tupe story ile kwamba ulikuwa unaishi na mshikaji siku moja mbili tatu, tuambie tukusikilize, tujue imekuwaje mpaka kufikia hapa, na sisi tujue namna gani ambavyo tunaweza tukakuwekea sawa jambo lako.
Sure.
Achana na masuala ya kumzingatia Chike kwanza, baadaye tukishamaliza kuongea tutajua tunafanyaje.
Kabisa. Haya Sabrina, hebu tuambie changamoto ni nini ambayo imekufanya mpaka ukampigia Zompa ukamwelezea changamoto zako.
Naitwa Sabrina, nimetokea Gongo la Mboto. Nilikuwa naishi na mume wangu. Mume wangu amempigia simu hapatikani. Leo siku ya pili. Kwa hiyo ndo nimeona nije hapa kwa Zompa.
Yaani kwanza hapo hiyo issue iweke sawa watu tukuelewe, yaani kwamba ulikuwa unaishi na mume wako, si ndio?
Sauti kidogo, toa sauti tukusikie.
Sababu ipi ambayo imepelekea mpaka kakaa hapo simu zako?
Hamjagombana labda umemkera.
Au umemchiti?
Tuligombana. Yaani aliona SMS iliingia. Kwa hiyo akapaniki.
SMS kuna simu yako.
Eh.
Kwa hiyo ulikuwa na mahusiano mengine au ni shida ni nini?
Ah, hapana, ni rafiki yangu alinitumia SMS, kwa hiyo ndo.
Chiki rafiki huyo.
Rafiki yako.
Hey.
Hiyo message kwanza ilikuwa inasemaje yani?
Message ilikaa vipi?
Au hiyo message unao hapo, sio tuoneshe tuione.
Ndo SMS na hapana.
Labda tuone kama sisi tuta panic. Unajua sometimes message.
Ah, kama hivyo nipe basi mimi nisome. Nipe simu yako.
Basi mpe Zompa ambao umeongea naye tangu muda.
Kama hivyo eti mimi nisome, je, kweli hiyo message ina ubaya wowote?
Tusome.
Inaweza ikasababisha watu wakagombana wakanuniana?
Au mumeo akatafuta sababu akuache?
Lazima sisi tujue tunaanzia wapi kuna sababu matatizo.
SM ameituma rafiki yako ya mapenzi, SMS ya nini?
Ndio.
SMS tu imeingia, nimekumisi, mbona sasa hivi sikuoni? Eh, ndio hivyo.
Hii jamani imekaeje hii?
Hii imekaa kimkakati tajiri.
Ila kumisiana.
Nimekumisi siku hizi sikuoni.
Hivi inawezekana kweli mtu akamisi mwanamke ambao sio mwanamke wake akamwambia nimekumisi, mbona siku hizi sikuoni?
Yeah, inawezekana kumisi kwani kumisi maana yake kwani ni nini?
Eh, of course inaweza kama mshikaji wako labda ukapita muda hujamuona.
Kumisi maana nimekukumbuka.
Eh.
Automatically kama labda ungekuwa wewe mwanangu, mwana simu ya mwanamke wako umekuta message ya mshikaji anasema nimekumisi, mbona siku hizi sikuoni?
Sisi kuoni tu si kawaida kwamba sasa hivi niko busy na harakati, si kama ile
Kwani wewe neno sikuoni ni geni kwako?
neno nimekumisi ni geni kwako.
Sio geni, maana kama sikuoni maana yake walikuwa wanaonana.
Si ndio? Kwani si binadamu huyu?
Sasa unafuatilia sasa mazingira walikuwa wanaona kwa njia gani au kwa namna ipi?
Sema mshikaji jamani, lazima awe na wivu jamani, kama mlivyomuona Sabrina kipindi anakuja. Labda mmemuona kipindi anakuja au mjamuona?
Mimi nimemuona.
Unaona?
Mmemuona.
Nimemuona eh.
Au tumuonyeshe na mtazamaji.
Ah ah.
Tumwache.
Tumwache.
Ila sasa inataka tuambie.
Kama mmemuona Sabrina kipindi anakuja, shansoma jinsi alivyo kimuonekano na meseji kama hiyo mchizi akikuta kwenye simu lazima atadoubt. Yaani mimi moja kwa moja alivyoniambia tu ameona message ndio maana amemind. Jamaa amekasirika, amechukua nani mazingira yake sijui vibegi begi vyake ametembea, ameshikaji siku ya tatu nyumbani hajarudi.
Hapo nimekuelewa. Uliposema tumemuona hapo ndo nimekuelewa.
Lazima mshikaji awe na wivu.
Kwa hiyo una support yani kwamba mshikaji yuko sahihi.
Jamani, msije mkamwona Sabrina kakaa hapa mkamchukulia poa, akisimama ni balaa lingine. Lingine kabisa.
Sasa sikiamini kwamba tumuonyeshe baadaye.
Tuache. Kwa ndo maana mshikaji alivyoona ile SMS kwenye simu ndio maana mshikaji kamind.
Jamaa alikuwa anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani ndiye alikuwa tena?
Anafanya kazi baa.
Ba, kazi gani?
Mm.
Ba, meneja nani?
Meneja.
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 Eh.
Kuisha wewe, kuisha.
Wale wa meneja wa baa wanakuwa na wivu.
Sio kama mlikutana huko? Mlikutana baa, mlikutana wapi tena? Au ulienda kunywa hiyo kule sikoba yake?
Mm.
Unaenda kunywa?
Ndio.
Wewe unakunywa pombe?
Hapana, soda.
Soda kwenye klabu. Au dada. Wewe Sabrina
Alienda kunywa soda kwa meneja.
ila meneja. Kwa meneja anakuhudumia soda.
Ndio.
Huduma ilikufurahisha. Mboka vutiwa naye.
Ndio.
Kwa
Kwanza ni mchangamfu eh.
baada ya kuondoka nyumbani labda ukajaribu kumtafuta au ilikuwaje?
Yaani tulivyokutana pale.
Alivyoondoka nyumbani.
Yaani alipoondoka nyumbani hizo siku mbili.
Unaona hiyo message sasa hiyo.
Wewe umesema kaondoka leo siku ya tatu simu sio apokei. Kwa hiyo yani wewe ulimtafuta kwa namna gani yani baada ya kuona hivyo, au ndo hatua yako ya kwanza ukamoja hapo?
Mm. Eh, hatua yangu ya kwanza ni hapa kwa Zompa nilivyokuwa.
Ukimpigia simu inakuwaje?
Yaani apokee.
Inaita apokei?
Apokee.
Du.
Kwani umejaribu kumtafuta labda kwa namba nyingine pia akawa pokee?
Hapana.
Ilitokea ilishawahi kutokea before labda.
Hapana.
Hajawahi kutokea mkagombana akaamua aondoke kama hivyo alivyoondoka, hajawahi kutokea.
Mm,
Jamaa alikuwa anatafuta sababu. Hii issue tushaiona.
Eh, kweli.
Hii sababu. Hii sababu mzee.
Sababu kivipi?
Katengeneza mazingira yani alikuwa amemchoka.
Eh, hii sababu mzee wangu.
Huwezi kumwacha mtu kwa message moja mjomba.
Message ile imekumisi siku mbili mzee, simu pokei.
Hamna, na sikia.
Zompa ah.
Sio kama namtetea jamaa, lakini huwezi kujua jamaa. Unajua kile sisi wanaume tunatofautiana kiwango cha upendo. Maana wewe unaweza kuwa unampenda mwanamke lakini una kiwango chako cha kumpenda mwanamke, na mimi nitakuwa na kiwango changu na huyu ana kiwango chake.
Mwanangu.
Sasa mshikaji inawezekana kiwango chake.
Kimefanyaje sasa? Kimezidi kimepungua?
Yaani mshikaji anaonekana kwenye swala la kupenda ni mbovu sana, anapenda vibaya.
Ah. Sasa kupenda vibaya, umeona mtu anapenda vibaya? Unaweza kama hivyo umemkosea mtu unamuomba wewe mwenyewe msamaha.
Samaa hii. Uko unakupenda vibaya.
Hiyo ndio kupenda vibaya huko.
Mchizi ana wivu, unamaanisha wivu.
Na
Ngoja hapa tufanye kitu kimoja. Atusaidie namba yake tumpigie.
Ya tupe namba yake tumpigie mshikaji.
wewe
Namba yake si unayo? Tupe namba.
Namba yake anapokea lakini meneja, si anapokea meneja.
ndio kama watu kwa baa yupo baa kweli ya. Ujaenda baa kumuulizia.
Haujaenda kumuulizia ba, hujaenda?
Eh, hujaenda pale kazini kwake.
Andika namba yake.
Andikia hapa namba.
Ah.
Atakuwa kakalili namba mchumba wake, hawezi kuacha kukalili.
Namba ya meneja unasahau vipi?
So umeona namba inatoka kichwani.
Meneja. Sasa meneja, sasa mbona meneja kamkimbia mtoto mzuri?
Yaani mpaka namba watu wamekalili.
Eh?
Jamani, meneja yuko serious meneja. Hata msikize meneja.
Jamani, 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 jamani. Kwa hiyo tunamfanyaje meneja? Au tumpige tumsikilize?
Pigia hapo.
Meneja, ngoja tumpigie tumsikilize.
Eh?
Ngoja tumpigie tumsikilize.
Jamani, ngoja tumpigie meneja tumsikilize.
Piga simu.
Anasemaje kwa upande wake?
Tumuulize kwamba imekuwaje kaondoka, si ndio hivyo?
Yeah. Siku ya tatu leo.
Atupe sababu leo siku ya tatu kaondoka, mchumba wake upo huku Tabata saa hizi katutafuta sisi, hajui aende wapi.
Siku ya tatu mzee wangu leo. Simu inaita.
Simu inaita jamani. Leo utasikia sauti yake. Oh. Meneja pokea, meneja.
Kama yeye anahudumia wageni wengine ni msee.
Meneja atakuwa anafunga mahesabu. Yuko store.
Yeye anafunga mahesabu.
Ah, meneja anafunga
Dah, meneja.
Ah, meneja.
store.
Meneja apokee au ushampigia sana najua.
Piga tena, piga tena, piga tena, piga tena Zompa.
Inawezekana huyu kashampigia sana. Anajua ni yeye.
Hatushindi na jambo.
Ameshasanuka sasa hivi kwa namba ngeni eh.
Wengine wapokee namba ngeni.
Akijua ni mtatuma tu message nataka makreti 30 hapa changanyikiwe.
Sasa kwa kazini bize huyo.
Naomba nataka makreti 30.
Tuko jamani, tunamsikilizia meneja hapa, apokee simu tujue tunafanyeje. Meneja huyu.
Alafu nimesahau kukutambulisha Zompa ile jina lako.
Naomba uniache bwana.
Meneja wa koti.
Jamani, meneja simu haokoti. Meneja simu haokoti, tumsikilizie akiwa na missed call anaweza akapiga.
Mimi tumsikilizie, labda anaweza kaambia kaja akatupigia. Au tumpe muda kidogo tuvute tumpigie.
Mimi nasemaje? Tunaweza tukamuona lakini sijui. Kwa dadangu hilo ndo kosa la message ni hilo tu, hamna lingine yani, kama ndi mchizi.
Uje kumkuta na kosa lolote labda. Kabisa. Aje kuchiti.
Sasa mbona Sabrina hata sura yako haionyeshi kujutia yani, kama uko happy.
Yaani Sabrina mwenyewe ninavyokuambia siku ya tatu mwanaume wake
Sabrina yuko wapi kakuona wewe? Unasema anajutia vipi?
Hamna.
Anajutia vipi katika sehemu salama?
kipindi ananipigia simu Sabrina jamani, mpaka akalia. Mpaka amelia Sabrina jamani, amelia Sabrina anavyonielezea.
Au anko kavutiwa na uchebe nini wewe?
Sasa nashangaa baada ya kufika hapa
Uchebe ako. Uchebe.
aso mimi kashazoea kuniona akiwa kwao huko. Ah, wewe ni shabiki yako kwenye Last Chance.
Kumbe unajuana naye muda.
Ah, Uchebe wangu kashazoea kuona na ujua wewe anakuona kwenye Last Chance, pengine labda hajawahi kukuona kama hivi, kastuka kukuona.
Eh. Sabrina bado jibu huyo.
Umeona?
Unampenda kweli manager?
Hello.
Halo.
Halo.
Samani, mwenye simu yuko wapi?
Kalala jana usiku amekesha.
Kalala.
Eh,
Samani, wewe ni nani yake? Samani lakini
mke wake.
mke wake. Kakata simu. Mama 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 mama.
Ila meneja.
Au kaunta, mtu wa kaunta. Wakute mtu wa kaunta wazee.
Mbona kama kasetiwa huyo? Au kampa mtu simu aseti.
Au meneja kasanuka kumpiga mara mbili hapo.
Wakute mtu wa kaunta mwanangu.
Anasema kalala jana amekesha. Sabrina usilie bwana. Sabrina usilie bwana. Sisi tushazoea kukuona wewe ni mchangamfu Sabrina, usilie bwana.
Pole.
Oh, mwanangu huyu kan surprise.
Mzee ukute mimi na mtu wa kaunta hiyo setup tunaambia.
Mbona kama mtu yani kalala jana kakesha, kakesha ba, kakesha.
Ah, sasa afu kaunta kuna utulivu hivyo jamani.
Anakwambia mimi
Kaunta kuna utulivu kama hivyo kweli.
Wewe jamaa yako ashakwambia kaoa nini? Sasa usilie basi dadangu. Sasa ukisema eti ulie hivi inakuwaje? Usilie. Usilie. Da, hii swala mbona lishakuwa moto tena.
swala gumu mzee. Yaani hapa yenyewe hapa.
Tumpigie tena sorry.
Eh?
Sasa tumpigie tena.
Au mimi kani surprise sijategemea ujue. Mbona ghafla meneja tena?
Au alikuwa na wanawake wawili.
Ngoja tupige, mimi napiga tena bwana.
Jamani mameneja, mbona unafanya hivyo dada za watu mameneja?
Sabrina usilie basi. Mbona hivyo na wewe?
Meneja, mameneja.
Usilie, wewe usijali, tutajua tunafanyaje. Usilie, sawa? Pole. Sasa. Hebu tuongee naye tena kwanza.
Dadangu, wewe mkuu wa serious bwana. Huyu jamaa hajaoa.
Sasa tuambie serious, mshikaji bwana kawaisia kama amekupa tu simu, hem tuambie dada, ni jambo liko serious kidogo.
Tunaomba
Kuna mtu hapa anajisikia vibaya akisikia, tuambie ukweli bwana, huyu jamaa uko naye vipi?
Jamani, nilimwambia mimi ni mke wake au unataka mjue nini zaidi?
Mke wake kivipi?
Eh?
Mke wake kivipi?
Kwani mtu akwambia mke wake anamaanisha nini?
Kaoa.
Eh, sasa kumbe unaelewa kunaniuliza.
Mama kubwa tena.
Basi akiamka
Akiamka tunaomba mwambie atupigie basi akiamka.
Yeah.
Sawa.
Ah, tuna shida naye sana.
Au unaweza ukamwamsha mara kuna dharura hapa.
Jamani, mtu ametoka amelala, namwamshaje? Tumwene akiamka hapa simu ongee naye.
Haya, sawa basi, shukrani.
Sawa.
Mwanangu hilo tatizo.
Oa mzee, huyo mkewe mzee. Huyo mkewe yani wanangu, hiyo haifichiki. Na mimi nilikwambia.
Kaka meisha
Ndio yale yale ya Selemani.
Noma mzee, yani mwanangu hii situation mimi nilikwambia. Huyu jamaa tulimwambia muda ule kuna issue hapa tunahisi, anakwambia huyu mtu kapenda kupitiliza, unaona sasa.
Dada yangu pole pole, hii wanasemaga kalagabao.
Eh, kapiga karagabao.
Sasa usilie dada.
Dadangu pole bana. Labda
Usilie basi.
Mbeleze basi kaka.
hiyo kazi yako.
Saidie. Saidie. Wewe chiki nimekuleta hapo kazi yako kubembeleza kaka.
Ah, sasa unaweza vipi?
Hebu nisaidie bwana.
Chike, wewe shabiki yako, wewe shabiki
Chiki, watu muda wote tuna mashabiki yako mbembeleze.
Kizango.
Onesha namna.
Shabiki yako haizi akalia mbele yako hivi Chike huko hapa.
Onesha namna, wewe shabiki yako mzee.
Kweli shabiki yako yuko hapa mwanangu analia, wewe upo ndugu yangu kweli.
Jamani kabisa.
Hapo onesha namna.
Eh?
Ndio ukubwa.
Huyu anataka bembelezwe na wewe sasa umeona anatulia huyo.
Kubwa kama hivi. Acha wanetu.
Hapo hapo anatulia.
Dadangu usilie bwana, dadangu pole sana.
Ndio bana.
Dadangu hapo uko mikono salama kabisa. Naamini kabisa kila kitu kitaisha.
Mimi najua kila kitu kitakaa sawa, ni kutokea hapa.
Yaani hapa hapa.
Kutokea hapa kila kitu kitakaa sawa dadangu.
Usilie, usilie, usilie.
Da.
Ah. Jamani, changamoto ya dada yetu hii tunaifanyaje jamani?
Yaani hapa jamaa tukimpata jamaa ndio tujue tunafanya nini.
Mshikaji mpaka sasa hivi hajaamka kwani?
Ah, tunafanyaje?
Dada usilie. Ah, jamani changamoto ya dada mbona imekaa kiugumu.
Yaani hapa yaani mwanangu.
Sasa tunafanyeje mwanangu Chiki?
Yaani hapa
Au amkaushie tu mwanangu.
Kwani siku angoshe mshikaji?
Hapa tupige jamaa.
Sasa mshikaji angaa anakwambia dada mtu si mke wake. Anapiga.
Hii hapa. Hii hapa.
Hebu msikize.
Hii hapa.
Huyo dada naye akielewi, ushamwambia aje.
Ah, vipi wazee, mbona mnapiga simu tunashindwa kuelewa. Mimi tangu nimelala na mimi natoa simu, unapiga piga simu muda wote, shida nini nani?
Kamkubwa bwana, ongea ongea na mke. Ongea.
Halo,
Eh, naongea na nani?
mke wako
Naongea na nani? Hebu nieleze vizuri.
Sabrina, Sabrina, upo wapi?
Kuna shida gani?
Karibia unijue, si mke wako?
Acha mambo hayo. Mke wangu namjua.
Kwa kamkubwa eh.
Kubwa
Kamkubwa.
Wazee. Ona kama masalio yenu hamna sehemu ya kuyatumia.
Bwana huyu
Yale mambo hayo mnapiga piga simu watu kuita sasa na kwa vipi mkubwa kama mkubwa China.
anaitwa Sabrina kaka, umjui mwanamke wako Sabrina?
Sabrina simjui, Sabrina nani babu? Kwa vipi mzee? Sasa mnakaa mnalonge longe namba ndo nini au nyumba tapeli? Nachukulia poa sio?
Meneja kaka meneja, kaka meneja.
Nani?
Meneja.
Vipi mwanangu unazungumza shida nini? Meneja nani? Unasemaje?
Sikilize basi mkeo analia hapa kaka, mbona unafanya hivyo? Afu gentle vile unafanya vitu gani hivyo ndugu yangu?
Sina mke babu, baba. Sina mke, sijaoa, mimi alone.
Sasa mwanangu Aroni, wakati mkeo kaja hapa alalamika mzee anasema hauko nyumbani siku tatu, leo siku ya tatu sio afu simu zako mpokelei.
Wazee tunachukuliana poa sio hatuelewani au sio? Sasa Kiingereza vipi wai hapa
Anko.
Mtupe chana.
no, unasemaje?
Oh, jao mwanangu.
Ndio nakwambia acha mambo hayo.
Kwa mdada bwana usilie, tulia.
Mimi bana silie bana.
Dada yangu tulia. Uje sometime moja jue jamani. Na nyinyi dada zetu muangaliege basi watu mna nani, unakuwa na mtu wa design gani kwenye mahusiano yako? Sasa mtu kama hivyo umekutana naye sijui ndio meneja wa baa, meneja wa baa automatically kweli.
Hata ujue hamna zomba. Ujue nini? Mahusiano waige ni popote. Kila mtu anastahili mahusiano, hata meneja baa anastahili mahusiano. Sema tu unaingia na kwenye mahusiano lakini hujui intention ya mtu anataka nini.
Dhamira mtu ni ipi. Kwa hiyo mwisho wa siku, yani kwa sisi hapo ni mahusiano sasa hivi tuna beti tu. Yoyote akija ukimkubalia yeye.
Maana sasa hapa inaonekana huyu jamaa alikuwa anaenda nyumbani kwa udem. Alikuwa anaenda kukaa nyumbani kwake.
Kwa hiyo mshikaji alikuwa anakaa nyumbani kwa mchumba.
Na kama alikuwa anaonekana alikuwa anaenda, si mara kaondoka kaenda sehemu nyingine. Alikuwa na kibegi chake tu nini cha nguo mbili tatu kajiachia kaondoka zake.
Do.
Unamshauri nini mwanangu hapa shabiki yako mwanangu kama hivi?
Si bana, shabiki yetu bana, usilie bana.
Au unamstiri kaka?
Ndio kubwa eh?
Au unamstiri?
Msili hivi. Doba. Kaka, usitokaja kwa kulia
Labda kumshuti content, labda mnatoka, mnasema mnakula, ni bali tu asahau mambo.
Usha.
Huyo hahitaji kula, huyo anahitaji faraja.
Kwa sababu hapa alipo tayari ana dada yetu
Sasa ndio faraja ibidi umpe yangu.
Kwani mzingatie mimi hapo?
hapa alipo tayari nisikia hapa tayari kashakuwa mkiwa, kauli kwa single, mshikaji anampigia simu anasema ana mke na demu wake kapokea simu tumesikiliza. Kwa dada yangu hapa leo ana kipindi kigumu sana.
Siku yake leo itakuwa ngumu.
Umeona? Siku yake ya leo itakuwa ngumu sana.
Da, pole bana, pole pole.
Sababu tu kama hawezi jua baadaye anawaza kuta anawaza hata akanywe sumu. Kwa hiyo bali kupoa umsogee.
Asije akatoka hapa mtoto wa watu akaenda akanywa sumu huko babu.
Sasa inabidi apoe hapa sasa angu.
Ah, kupoa hapa haiwezekani na wewe unajua. Ila kwa sababu upo Chike, angaa namna ya kumbembeleza, huyu ni shabiki yako bwana. Mimi nina imani anapata faraja sana akiwa na wewe hapa.
Sasa unaifa.
Chike, si umeona kipindi anakuja usijifanye kama hujaona.
Sasa uko ndio hivyo.
Usijifanye kama umeona anko anko anko.
Hapo anaanzia.
Anko.
Kabisa, pole bana, pole.
Hawa anko alifanya kama haelewi.
Wangu kama elewe, yani kama elewe.
Na wewe inabidi tumsaidie, tuangalie
Sasa kutoka hapa mpaka akisema rudi Gongo la Mboto kwa staili dada yetu.
Yaani sisi hapa kuna namna kuangalia kumsaidia, sisi tushaona. Mimi na Zompa tushaona namna ya kumsaidia.
namna gani?
Kwa hiyo sisi tunaacha, tunakuachia wewe.
Hebu mpenzi mtazamaji kwenye comment tuambie huyu dada tumpe msaada gani kwa sababu tayari ana situation ngumu.
Eh, jamani. Kabisa kabisa kabisa.
Mshikaji kama mlivyomsikia hapa haeleweki, ana mwanamke mwingine.
Mwana tumeneja.
Dada yetu ya bado binti.
Binti watu mbichi kabisa.
Ah,
Hapo hajasimama, hajasimama.
Nzuri mashallah.
akawe tumpeni Omari basi kule DOP. Tumpeni Omari.
Au baba unasemaje?
Kaka, wewe angalia tu Sabrina mwenyewe analia kalalia upande wa kule.
Kweli hapa vitu vingine tunaangalia kwa sababu mtu analia upande ule Bwana sisi tunaondoka bwana.
Aya.
Sisi tuende.
Hapo kaka hapo.
Hili swala mimi naona limeisha hili.
Bwana
Hili swala limeisha bwana. Swala dada atapata wapi msaada?
heshima.
Mimi naona limeisha hili.
Zompa unaendelea kuongea nini?
Swala
Ah, zima maiki. Ah. Zompa toka bwana hapo.
dada yangu bwana, pole sana, tuko na blaza Chike hapa, tunajua tunafanya bwana Chike. Mimi kwa mwana hata anafanyaje kwa
Zompa toka bwana.
Anko.
nani shabiki yako huyo?
Usilie, usilie, ndio ukubwa huo. Usilie. Eh, kata Omari.